Pesa zangu sasa ndo nilifanye niingilie hii, kwa sababu ile mapenzi tu nilikuwa na mdoje, yeye akikuja kunitafuta yeye hapa na dodge, akikuja akipita mahali ahakikisha atupatani na Samir, na anahakikisha anamwambia madam mwanamke, nenda anilete mimi, nipigie yeye, nipige salute kwa ofisi yake, niende nikate nywele, kama nimefifisha kidogo niende nikate kabisa, mpaka analia tu. Hata namwambia fulani fulani hajakata, fulani fulani, hebu cheki vile nywele zake, mpaka analete tu. Kuna siku moja tu nikamwambia uangalie huyu madam. Mimi nikaona tu hakuna haja kuingilia madam za watu, shawa akae anitafuta. Sasa kulingana na vile sasa tumefikia hapo kwa hiyo kesi, nilikaa nikaandikia almost regional three letters, namwambia tu mbona Samir bado ako na pesa zangu mpaka saa hizi. Nikamwambia mbona kesi ime delay hivi na hakuna makosa niko nayo, mbona pesa zangu mtu ako naye mpaka saa hizi. Kuna the third day nikakuja on 26 January nikaletea karatasi ya mwisho sasa, nikaandikia nikamwambia, mimi saa hii mali nimefika sasa, mimi nimechoka kuongoja pesa zangu ambayo mtu aliobtain, si eti amechukua, alipewa pesa na yeye ndo alisema atapewa pesa, yeye ndo tuliagana na yeye ndo ako interested. Wapi pesa zangu mpaka saa hizi? Saa wapi pesa zangu mpaka saa hizi? Akaniambia, okay, huyu regional ashanishika matiti kitambo. Sasa ananiongelesha, akinishika tu matiti ananiongelesha. Akaniambia mimi sijui pesa zako, enda tafuta Samiri Yunis na uende utafute lawyer, usikanyange tena hiyo ofisi. Mi huwa nakuja hata nilikuwa nimesema tu washa tu niende in case kama kuna evidence inaonyesha nimekuja, kwa sababu naenda mbele kama hawaja so mi naenda mbele. Na sasa kuna tena ofisi iko mbele, kuna tena mkubwa wako huyu akishinda kwa polisi, kama huyu ameshindwa mwingine ashindi, kama huyu ameshindwa mwingine ashindi. Nikaenda nikaletea karatasi on 26, akaniambia sasa wewe usikanyange tena hiyo ofisi, uende transfer haraka, na kama uende transfer uone vile utapanishwa. Akaniambia enda kwa Samir Yunis akupe pesa zako na pesa zako auhusiani na transfer. Mimi nikalia tu nikasema saa kwa nini unasema hivyo na pesa tu imetokeza? Hata huwezi soma hata ma statements za watu. Watu wameandika tu Chief Inspector Kimani Moses aliandika vizuri sana statement. Tena the accused person ule mwingine ule anaitwa Mr. Hassan Sheikh aliandika vizuri, alileta pesa. Mimi tena statement ya watu watatu wanne, enda ukasome saa pesa zangu, he still have but ameagree na ako na pesa. Yeye alikuwa anasema ameenda Monday. Kama yeye alikuwa ameenda Monday nyumbani na mimi nimepata yeye Monday, anadanganya. Na kwa nini Chief Inspector Kimani statement yake amesema on 18 ako county, ako busy kwa county. Sir, Chief Inspector SOT Kimani sir. I thought Chief Inspector Kimani he is not, I thought hawezi andika statement vile iko, lakini Mungu amenisaidia, aliandika exactly what happened. Na napongeza yeye, Mungu akubariki Chief Inspector Kimani mahali huko. Umeandika ukweli, kama tu haikui imekataa kuwa, kwa sababu wakubwa waliingilia. Kama umesema ukweli, chenye walikuwa target, chenye mtu mwenye alikuwa target kuchukua pesa zangu na kunidhulumu, kunilipisha kisasi ambaye nimekataa kulala na yeye, ishakuwa ashalipa, lakini uliandika statement vizuri, Chief Inspector Kimani. I salute you sir. Thanks for the statement, kwa sababu vile tulikuwa hapo aliandika exactly chenye imefanyika kwa hiyo ofisi na nikaandika exactly chenye imefanyika kwa hiyo ofisi, ambaye statement yangu haikufika, imetolewa.
Statement yangu imechomolewa, ikavurugwa vurugwa, ikaandikwa vitu zingine, ukisoma hata unashangaa. So, sir Deputy, Sir Regional, Mr. Gabriel Musau, umenifanyia, umenidhulumu sana, umenidhulumu sana, umenidhulumu sana kunishikashika matiti na kudeal kazi na kunifukuza kwa ofisi yake. Hiyo siku mimi nikaenda kwa Internal Affairs. Hakuna kitu nimebelieve. Wakati nilienda Internal Affairs sikuwa nimebelieve Deputy Inspector General atafanya kitendo chenye amefanya. Nikaenda on 29, 26 nimeenda kutupia regional a resignation letter pamoja na, nikaenda Nairobi on 29. Nikaenda nikafika, nikamanage kufika Saturday Internal Affairs, nikaenda nikapeana copy ya file, wakasoma, wakaona tu, wakasoma soma tu, wakasema, "Hii kesi yako mbona iko straightforward." Mimi basi nika photocopy file nzima, nika lodge complaint to the Office of Internal Affairs. Nika lodge complaint, nikaacha, nikaandikiwa statement, nikamaliziwa, nikaambiwa Wednesday utajibiwa na Director of Internal Affairs. Nikarudi tu mimi the following day, nikakuja mpaka back to Mombasa. Wednesday nikaanza kusikia, nikaona barua iko kwa Gmail. Ameniandikia sasa, ashajibu. Hiyo Wednesday, it was like first, Monday it was first, alafu Tuesday tarehe 2, Wednesday tarehe 3. Nikaona transfer ya Samir tarehe 2 mwezi wa pili. Nikaona transfer yake imetoka, ameenda Pangani. Alafu, sorry to say, ni wakati nilienda hiyo ofisi, wakati hao walikuwa wananiandikia statement, walikuwa wananiambia Samir Yunis alikuwa anatoka Kamukunji na alikuwa na cases na bado cases zako ziko kwa ofisi yao hazijaisha kudealiwa. Mimi tu nikamuuliza mwenye alikuwa anaandika statement yangu, nikamwambia, "Alifanya nini?" Akaniambia amefanya ABCD, lakini kesi zake ziko namna hiyo because tuna deal tu hii yako tunajaribu, lakini itaweza fail kwa sababu ABCD na godfather ya huyu ni fulani. Sasa mimi nikakuja. Godfather ya Samir ni Deputy Inspector General. Samir alikuwa amedhulumu watu wengi sana Kamukunji. Alafu godfather yeye anacover Samir. Samir akidhulumu mtu yoyote, hata kama polisi yoyote, Samir anapelekwa mahali mzuri. Huyo polisi ambaye amekorogeana na yeye akapelekwa mahali mbalimbali kama Kajiado nini, mahali mbalimbali, lakini Samir aliletwa Nairobi. Tena wakati ameachana na mimi sasa, alikuwa na makosa, akaletwa Pangani, the big city. Yeye hapelekwi. Saa Deputy Inspector General, Samir alichukua pesa zangu 80,000 na ukampa yeye powers ya kunidhulumu mpaka hiyo kiwango tumefika. Saa ukaenda ukatoa transfer yangu wakati tulikuwa tunadeal kesi na umefeli kujua nini inaendelea. Sana nakulilia wewe Deputy Inspector General Mbugua, umelilisha watu wengi sana, na nakuomba, mimi nakuomba, tafadhali sir, tafadhali, tafadhali sir, chenye umefanya haieleweki. Chenye umefanya mkubwa hafanyi, haifanyi kitu kama hiyo. Ni aibu. Unaharass, yaani mtu anaharass police officer mwenzake, alafu una instead kujua ni nini imetendeka na wewe ni mkubwa, alafu unasaidia huyo mtu, huyo mtu aumie. Polisi wangapi wameumia kwa sababu ya Samir? I am not the one only, but I am the only one amejitokezea. Sir, umenidhulumu sana. Umemwambia hata achukue pesa zangu. You Deputy Inspector General Edward Mbukiwa, nafikiri ulimwambia yeye achukue pesa zangu kwa sababu nilirudishiwa pesa nusu instead kuongezeka. Nikapewa 70,000. Ulisema hata wewe nimedub ile conclusion na recommendation ya inquiry file tumefungua.
Niko naye sahi na nitaziweka tu mahali. Saa nakulilia sana. Ni wewe umecause hiyo transfer yangu. Ulicause na si yangu peke yake. Umedhulumu watu wengi saa. Na ukampa yeye powers ya kusimama kama mkubwa. Yeye akitaka kwenda mahali anataka anaenda. Yeye instead kupeleka yeye kupiga transfer akifanya mambo mabaya kama wale wengine wanapigwa Garissa, wewe unaleta yeye Mombasa, wengine unapeleka mbalimbali, alafu baadaye tena hawezi tulia kwa sababu hafikiri kama anatolewa hapa, amefanya hapa mwezi miwili ijaisha, akaanza kufanya kitu kingine tena, kufanyia ofisa mwingine, alafu ukarudisha tena Pangani. It means that na nini, kama kuna mission anafanya police officers, kuna kitu anafanya na sijajua ni nini, lakini ile nimeinvestigate, nimechunguza Samir mahali anatoka, amedhulumu kwanza wanawake, akakuja kwangu. Mimi sitamficha kwa sababu siku zake zilizidi 40 na siku za mwizi ni 40, na tunakublame wewe saa, you are our deputy inspector general, but umedhulumu sisi sana saa. Unapea mtu powers OCS, just OCS, alafu adhulumu wengine, alafu ni yeye ndo anapeleka watu transfer kama mkubwa. Hiyo rangi ni kidogo saa kukuja mpaka mahali huko. Faili yangu pia nimeandika, instead kufikia kwa Inspector General ikakufikia wewe. Kwa nini hujaachilia faili yangu iende kwa Inspector General? Hiyo kesi ilikuwa straightforward. Tuliandika sisi wane, tuliandika statement. Samir ako na pesa. Je, Samir anafanyia pesa yangu mpaka 4 months? Anafanyia nini 4 months? Mpaka 5 months anakuja kunirudishia pesa baadaye 70,000 instead of 80. Okay, I'm sorry to complain. Okay, sasa after that nikarudi kwa internal affairs. Internal affairs wakaandika barua wakaniambia letea regional commander. Eti hiyo barua nikaambiwa tena niende back to regional commander. Mimi sikuenda kwa regional commander, nilienda tu kwa sababu matiti yangu ilishikwa shikwa na yeye na sita launch hiyo complaint, nilikuwa nangoja tu alafu ni launch baadaye, kwa sababu matiti nikienda ku launch nikisema regional amenishika matiti, nani atasikia hiyo kesi? Hakuna mtu anasikia. Kama pesa zangu sijapata ya matiti, je, kesi ya matiti ndio itadealiwa na hiyo kesi? Nikienda kubook hata polisi mgani ataandikiwa hadili? Hakuna. That's why sijaenda kureport. I'm just waiting the media to kuexplain vile imetendeka na kuambia chenye amefanya. Ni mkubwa, hastahili, ni babangu. Naona aibu kwa sababu wakati alikuwa ananishika nikamwambia uf. Baadaye hata mahali utasikiza baadaye, hata hiyo recommendation file alikuwa anasema mimi nipunishiwe kwa sababu kutumia abusive language. No, nilikataa. Alafu anaanza kukasirika, tukakasirikiana. Baadaye anasema mimi nipunishiwe kwa njia gani? Hii statement ya watu nne ndio nitaweka huku, ndio baadaye mahali umetamka kusema eti apunishiwe, ndio hiyo tokese.